Kwa jina naitwa Kidawa Hassan Hakim, ni kaimu mkuu sehemu ya mashirikiano na uhariri wa viwango, Taasisi ya Viwango Zanzibar. Taasisi hii ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011 ikiwa na jukumu kubwa la kuandaa viwango na kusimamia ubora wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na zinazotoka nje ya nchi. Katika kazi ya maandalizi ya viwango, Taasisi ya Viwango Zanzibar imepewa jukumu la kuandaa viwango vya bidhaa na huduma. Kwenye upande wa bidhaa, Taasisi ya Viwango inakwenda vizuri na tunaandaa viwango vingi. Kwa mfano, tunaandaa viwango vya bidhaa za wakulima, vifaa vya elektroniki, kemikali na nyinginezo. Kwenye upande wa sehemu ya huduma, Taasisi ya Viwango Zanzibar kwa sasa tumeanza na huduma za utalii na tumekuwa tukiandaa viwango tofauti tofauti vya bidhaa za huduma za utalii. Kwa nini tumekwenda kwenye bidhaa za huduma za utalii? Kwa sababu serikali sasa ina focus katika uchumi wa bluu, na moja katika sehemu kuu ambayo inahusiana na uchumi wa bluu ni sehemu ya utalii. Na vile vile visiwa vyetu ni vivutio vikubwa vya huduma za utalii. Kwa hiyo tunaandaa viwango hivi kwa ajili ya kukuza sekta hii ya utalii na kuiunga mkono serikali katika lengo lake la kuendeleza mbele uchumi wa bluu ndani ya nchi yetu. Katika uandaaji wa hivi viwango, kwa kawaida tunafata taratibu zote ambazo taratibu na miongozo ambayo ipo ya kitaifa na ya kimataifa. Taratibu hizo zinajumuisha hatua za mapendekezo. Viwango vinapendekezwa kutoka sehemu mbalimbali na mtu yoyote anaweza kupendekeza uandaaji wa viwango hivi. Baada ya mapendekezo, tunaanza sasa maafisa viwango tunaandaa viwango hivi katika sekta zetu mbalimbali. Tunaandaa baada ya kupata rasimu ambayo tumeiandaa, tunaipeleka kwenye hatua nyingine ambayo ni hatua ya kamati. Hapa tunawaita wataalamu mbalimbali wanakuja katika taasisi yetu, tunakaa kwa pamoja, tunajadili kuhusiana na requirements au matakwa ya kuweka kwenye viwango vyetu. Baada hapo tunatoa rasimu hizo, tunazipeleka kwa umma. Tunataka umma sasa utoe maoni yao, kwa sababu kazi ya uandaaji wa viwango ni kazi ambayo iko wazi. Maana moja katika principles ambazo zinahitajika katika uandaaji wa viwango ni kwamba mchakato mzima uwekwe wazi kwa wadau wote washiriki. Kwa hiyo tuna viwango hivi vya huduma navyo tunaviweka wazi kwa umma kwa muda wa miezi 2, ambapo wadau tofauti wanapata fursa ya kutoa maoni yao, kwa sababu wakati wa kamati za kitaalamu wataalamu wachache ndio wanakuwepo katika kamati hizo. Baada ya kumaliza kwenye hatua ya maoni kwa umma, viwango vyetu tunavileta katika hatua ya kuhaririwa. Hapa inakaa kamati maalum, vinafanyiwa uhariri, vinarekebishwa makosa ya kimaandishi ili viwango vikienda kwa ajili ya matumizi visiwe vina makosa yoyote. Baada hapo viwango vinapelekwa katika bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kuidhinishwa na mwisho wake vinapelekwa kwa waziri kwa ajili ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo huu ndio mchakato mzima ambao unafuatwa katika maandalizi ya viwango vyetu vya huduma ambao sawa sawa na maandalizi ya viwango vingine. Wapi tunavipata hivi viwango? Katika maandalizi ya viwango tunakuwa tuna wataalamu wetu hapa ambao tunawatumia, ambao kama tulivyosema awali kwamba tuna kamati ambao tunakaa pamoja, lakini vile vile tunafuata jumuiya za kikanda na za kimataifa. Kwa sasa jumuiya ambayo inaandaa viwango hivi vya huduma hasa za utalii, tunachukua viwango kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ya ISO. Na hivi karibuni tu tumekuwa tumechukua viwango tofauti tofauti kwenye jumuiya hiyo ambavyo tumevileta kwenye kamati zetu na vimekuwa vikijadiliwa. Viwango gani tunavyo mpaka sasa kwenye viwango vya utalii? Tumekuwa tuna viwango tofauti tofauti na tunawashajihisha umma kuja Taasisi ya Viwango Zanzibar kuongea na sisi na kununua hivi viwango ili kuboresha huduma za utalii. Mpaka sasa tuna viwango vya huduma za waongoza watalii, tour guides. Vile vile tuna viwango kuhusiana na tour operators and travel agencies, jinsi gani wanaweza, ni code of practice Jinsi gani wanaweza kutekeleza kazi zao vizuri. Vile vile tuna viwango ambavyo vinahusiana na mahoteli, ikiwemo usalama hasa wa moto na jinsi gani ya kutoa huduma nzuri kwenye sehemu za mahoteli. Vile vile tuna viwango vya utalii vinavyohusiana na uhifadhi wa sehemu za fukweni. Kama tunavyojua kwamba huduma za utalii zinafanyika sana katika maeneo ya fukweni na ni vizuri sehemu hizo zikawa zinalindwa vizuri. Kwa hiyo tuna viwango hivyo ambavyo vinaeleza jinsi gani ya kufanya kazi kwenye sehemu za fukweni, hasa hizi kazi za utalii kwenye sehemu za fukweni. Vile vile tuna viwango vinavyohusiana na usafiri wa watalii, kwa mfano private hires hizo, na viwango ambavyo vinahusiana na ukodishwaji wa magari ya utalii. Na vile vile tuna viwango ambavyo vinahusiana na michezo ya baharini, jinsi kwa sababu michezo ya baharini ni michezo ambayo ni hatari. Kwa hiyo tuna miongozo ambayo waongoza watalii kwenye michezo ya baharini wanatakiwa waifuate, pamoja na viwango vingine vingi ambavyo vinahusika katika sekta hii ya utalii. Kwa nini tunakuwa tuna viwango hivi? Viwango hivi vinasaidia sana katika nchi yetu, hasa hasa kukuza soko au kukuza huduma kwa ujumla ya utalii. Kwa vile tulisema hii ni sekta ya utalii ni moja katika eneo ambalo nchi ina mwelekeo huo kwenye uchumi wa bluu. Kwa hiyo kama taasisi tunaunga mkono serikali na tunatoa viwango hivi kwa ajili ya kuboresha hizi huduma za utalii, na vile vile tunaweza tukapata faida kubwa ya kuwaridhisha wateja wetu. Tunapoboresha huduma zetu tunawaridhisha wateja ambao wanakuja kupata huduma hii katika vivutio vyetu vya utalii. Kwa hiyo niwashajihishe wananchi kujiunga nasi, kuja kwetu kupata viwango hivi ili kuboresha huduma zao ambazo wanazitoa, lakini sio kuboresha tu, lakini kujiunga nasi katika kuviandaa viwango hivi, na kama kuna changamoto yoyote tunawakaribisha katika ofisi zetu kuja kutoa malalamiko au kuja kutoa michango yao wakati tunapoandaa viwango vyetu na kutoa mawazo yao kwa ujumla.